Yes bana, kutoka pande za Tanzania, hii ni kanda Zio Rock City Mwanza, Mwanza, jiji la miamba kabisa, and of course kuna miamba ya aina nyingi, na moja kati ya miamba ambayo tunao kutokea Mwanza ni vipaji ama talanta ambazo tupo nazo. Leo tupo mtaa ambao unaitwa Voil, moja kati ya mitaa maarufu kabisa kutokea hapa jijini Mwanza, na nipo hapa kwa ajili ya kupiga story na mwanangu ambaye anaitwa Mwala Comedy, moja kati ya washikaji ambao wamekuwa wakifanya comedy lakini mpata maarufu kwenye mitandao ya kijamii kulingana na ubunifu wake ama utofauti wake ambao ameufanya katika mitandao ya kijamii. Kama ushawahi kukutana zile video ambazo zinasema anazungumzia swala fulani, labda kwa mfano e bana, first year kuzunguka mjini inatosha, ushanifahamu vizuri, akiwa katika maji na nini. So ndo mchizi ambaye tupo naye leo hapa, tunaweza kupiga naye story kabisa. Kumbuka hii ni CODEYAMTAA kutokea News Update. Mimi naitwa Goodwise, Niti Hustler, ukivutiwa. Yes bana, as we told you kwamba tutakuwa na Mwala Comedy bana. Leo kwanza location ama setting tupo ndani ya maji, kibaharia fulani hivi ama uvuvi, au sio bana? Inakuwaje mzee?
Kama kawa baba.
Fresh bana.
Unyama sana.
Unajua katika issues za content creation kila mtu anakuja na ubunifu wake. Unaweza ukaniambia the reason behind ya wewe kuchagua kutumia maji?
Mimi niliona watu wengi wanafanya comedy mtaani kwenye majumba, afu nikafikiria kwamba mimi nipo karibu na ziwa. Kwa hiyo nikasema nionyeshe utofauti gani, ndio maana nikasema location yangu mimi itakuwa ziwani.
Uliwahi kumshirikisha mtu kumwambia bana, mimi nataka nifanye kama kwenye maji, comment yake ilikuwaje?
Niliomshirikisha mimi ni baadhi ya marafiki zangu ndio nashirikisha. Kwa hiyo walipokea vizuri, wakasema ni ubunifu na utofauti mkubwa sana kwenye tasnia. Kwa sababu ukiangalia watu wengi ni location ni zile zile za mtaani kwenye majumba, magari. Ya, kwa hiyo mimi nikafanya utofauti kama huo.
Tupo kizazi ambacho kila kijana anajaribu kuangalia kitu ambacho anacho na kuamua kukitumia kama sehemu yake ya kupata pesa ama kupata umaarufu. The reason behind mpaka ukaamua sasa nataka kuingia kwenye content creation na mimi nitaitumia TikTok kama mtandao ambao utanipeleka viral, ilikuwa nini hasa? Nani ambaye kuinspire?
The reason watu walio inspire, kwanza mimi kuanzia nasoma primary mpaka sekondari, nilikuwa ni mtu ambaye nina mambo mengi sana. Kwa watu wakanishauri kwamba wewe bwana una kitu, fanya kitu utaonekana mbele za watu, una cast, unaweza ukafanya kitu cha utofauti na watu wakakupokea. Kwa mimi kuanzia nipo shule mpaka mazingira ya mtaani na watu ambao wananikubali, wanakubali kitu ninachokifanya. Yeah.
Ni maza muda gani so far toka umeanza kutengeneza content?
Content mimi nimeanza mwaka jana ndo nimeanza, lakini ilipofika mwezi wa pili mwaka huu nikawa nimesimama, kuna mambo kidogo yaliingiliana. Kwa hiyo tena nikaanza tena upya mwaka huu mwezi wa 5 ndo nimerudi tena mjini, nikarudi kiutofauti huo sasa ambao kama unavyoona mandhari hii tulipo hapa.
Jina la Mwala ni jina lako kabisa ama kuna kitu behind?
Yeah, of course jina la Mwala ndo jina langu kabisa, mtaani wananijua kama Mwala, lakini jina ambalo ni name ambayo inatumika kwenye cards kama vile ya kuzaliwa nini, naitwa Apolinari Nicodemus.
Kwa mtaa hapo na unatoka mtaa gani?
Mtaa natoka mtaa wa Railway.
Una katoni ngapi za hizi fresh pamoja na mandazi yake?
Hizi juisi ni nyingi of course, haziwezi zikaisha leo wala kesho.
Unazo magetoni?
Ninazo nyingi sana, maandazi ndo wananunua moja moja.
Ulichagua kutumia hiki kinywaji kwa sababu ndio kinywaji ambao unapenda ama ni rahisi kukipata? Pamoja na mandazi.
Kwa Mwanza yetu hapa chakula kama hiki ni chakula ambacho kinabana matumizi, kwa sababu hii hapa mimi ni 500 tu. Kwa hiyo nikiamka hii nikipiga asubuhi juice na fresh, nini juice na andazi inakuwa imeisha hiyo kwa 500 tu, yani nimeshiba, nimetulia nasubiri ugali wa mchana.
E bana noma, nimepita kwenye TikTok account yako, nimeona baadhi ya video mpaka zina M views, unajua zile mpaka watu milioni 1 wanakufuatilia. Unaikumbuka video yako ya kwanza ambayo ilienda viral na ilikuwa ni ipi?
Video yangu ya kwanza iliyoenda viral ni video ambayo nilisema, dada yangu, mwanaume akiwa hakupendi anaanza kukuomba hadi hela. Badilika. Ya, hiyo ndio video ya kwanza ambayo ilipokelewa sana na watu. Nakumbuka ilifika 1M nikaipini pale juu. Yaani waliipokea sana sana sana. Kwa hiyo nilianza na msemo wa badilika, nikaja na msemo wa shwa. Zote ni misemo ambazo ninazitumia. Lakini sasa hivi nimebase sana na msemo wa kusema inatosha. Yeah.
Kitu gani ambacho kilikukata ukaona sasa ngoja nije, kwa sababu hii inatosha ni kama Unazungumza baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika sana, unajua zile. Sasa unataka kuzungumza jamani, vitu fulani vinatosha. Kitu gani kilikuwa cha kwanza kuukata ukaona sasa naenda kukizungumzia hiki?
Kitu cha kwanza ilikuwa ni zile SMS za kujiandikisha kupiga kura, zile serikali za mitaa. Yaani zilikuwa ni SMS ni kero sasa. Nikasema inatosha. Nakumbuka siku ya kwanza niliwaambia washikaji zangu, nilikuwa nimekaa nao napiga story, nikasema ila wanaotumaga SMS za jiandikishe kupiga kura, inatosha jamani, inatosha. Sasa na wenyewe wakaipokea hivyo hivyo, akasema inatosha jamani, kumbe nao umeliona. Nikasema yeah, of course. Kwa hiyo walivyolipokea wale, kwa sababu mimi nachukuaga content kutokana na watu, jamii inavyoipokea content. Kwa hiyo walivyoipokea nikasema mbona hapa kuna kitu, ngoja niingie nifanye nione watu wataipokeaje. Lakini nikafanya na watu wameipokea vizuri sana.
Mtaani watu wanakuonaje? Wanakuona kama star, wanakuona kama mtu wa kawaida, na watu wanakuchukuliaje sasa baada ya kutengeneza content, washikaji wa chumba nini?
Yeah, of course kwa mtaani siwezi nikasema sana kwa sababu kila mtu ana time zake. Kama mimi nikitoka asubuhi nashinda huku, sometimes jioni nakuwa nipo busy na kazi zangu. Kwa hiyo nakutana na watu mmoja mmoja wananiambia, oh, tunakubali sana unachokifanya, unatuwakilisha wana Mwanza hivyo yani. Lakini shout out ni nyingi sana kwa marafiki, ndugu, hivyo yani wanakubali ninachokifanya.
Nje na kutengeneza hizi content unafanya kitu gani?
Nje ya kutengeneza content mimi nauza samaki. Yeah.
Ndio hiyo kazi umekuwa umeifanya kwa muda gani?
Na muda mrefu sana, I think ni miaka 4 sasa. Yeah, nafanya biashara ya samaki.
TikTok inalipa?
Yeah, na mimi nasikia TikTok inalipa.
Wewe hujaanza kulipa?
Hapana, sijaanza kulipwa na TikTok. Kwa sasa hivi ninapokea tu matangazo ninafanya, ambao wanakizi vigezo vyangu, bei nini, nafanya nao. Ambao hawakizi wanapita hivi.
Tunafahamu YouTube ili uweze kulipwa lazima uwe na watching hours 4000 na subscribers kuanzia buku. Kwa TikTok ipoje?
Kwa TikTok kuhusu masuala ya malipo, kwa kweli kwa TikTok kama TikTok sijapata mtu ambaye atanielekeza kwamba nikifanya hivi na hivi ndo naanza kulipwa. Lakini ninachojua mimi nalipwa kupitia matangazo. Ya matangazo, pia kuna live hizi, ukiingia live ukiwa una motivate watu, wanaona kitu kizuri unachokifanya, wanakutumia gift. Kwa hiyo kuna gift ambazo mtu anatuma, kuna gift ya 300, gift ya 200, 400, 500, buku, mpaka kuna gift ya 600,000, 700,000, 500,000.
Hizo zinakuwa ni hela kabisa.
Ya hizo ni hela.
Kwa mtu akitumia kama 700,000 unakuja unaipokea kwenye account.
Ya, yani ile 700,000 inakuwa ni gift. Ni gift ile imepewa nembo ya Simba. Kwa mtu analichaji, anatoa hela M-Pesa au kwenye bank, afu anaingiza kwenye TikTok, anaibadilisha ile hela inakuwa gift, inakuwa Simba. Kwa hiyo kutumia Simba ile ni pesa, unaihamisha kutoka kwenye coin kwenda kwenye pesa, unaitoa, unafanya matumizi yako.
Kwa live zako ambazo umepiga na gifts ambazo umekula ukicalculate hapo ni kama una shilingi ngapi?
Hilo swali limekaa kibaguzi. Kwa sasa hivi na kama vile 120,000 kwa sababu nimeanza kuingia live sina muda mrefu. Ya. Kuna kama vile
Au zitumii unaziweka tu.
ya naziweka kwa sababu pia mimi kuna watu ambao ninawakubali, kwa hiyo wakiwa kwenye live zao ninazibadilisha tena zinakuwa coin na wagift hivyo yani.
Eh bana, sasa hizi ukichukua simu yako ukaingia usiku kila mmoja yuko live yani. Kwenye live huko kuna nini? Unaweza ukatuambia yenyewe watu wa TikTok.
Kwa live kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba ukiingia live ukiwa motivate watu wa kutumia gift kwa kutokana na kitu unachokifanya, moja kwa moja zile gift ni hela. Kwa hiyo pale mtu akiwa live anatafuta hela, ndio maana utakuta kuna wadada wanafanya mambo yao live, kuna washikaji, wachekeshaji, AI wana hivyo. Kwa hiyo pale wana motivate watu wawatumie gift. Kwa hiyo yani kwa TikTok gift ndo zinaingiza hela sana kwa mtandao kama mtandao wa TikTok. Ya, kwa hiyo kunatumiwa gift vile zinabadilishwa zinakuwa hela.
Katembo ni mwanao ama ni mnakutana tu kwa sababu mnatengeneza content?
Katembo ni mshikaji wangu sana sana.
Kabla hamjafika kwenye TikTok.
Ya, kabla hata ya TikTok nilikuwa nina mawasiliano naye, lakini sana sana tumekuja kuunganisha content kwa ndo ukaribu umezidi zaidi. Ya, kuna Katembo pia kuna Mr. Johnson. Ya, wale wote ni wanangu, tunafanya nao vitu vizuri. Tuna series pia tumeigiza nikiwa mimi na wao. Ya, ni series inaitwa Geto Langu. YouTube ukiingia ukisearch tu Geto Langu unaipata.
Inahusu nini?
Inahusu ghetto yani ambayo lina mauzauza sana.
Nataka tuzungumzie jinsi ambavyo wewe unavyokuwa unafanya hizi content, manake kuna kitu ambacho unakuwa umeki-aim ama unakitarajia kwa mbeleni ije kuwa hivi. Plan zako ama malengo yako ama unahisi kwamba TikTok wewe itakupeleka wapi?
TikTok mimi nina malengo makubwa kwa sababu natamani nifike sehemu ambayo ninatarajia kufika. Natamani niwe comedian mkubwa. Nje ya comedian ninapenda sana kuigiza.
Yeah, napenda kufanya comedy pia napenda kuigiza. Yaani natamani siku moja nikusanye umati wa watu wengi sana niwafurahishe kwa pamoja wakiwa wananiona live. Yeah.
So unadhani unaweza ukafanya ile stand up comedy, yani unasimama mbele ya watu unawachekesha?
Yeah, stand up comedy naweza nikafanya.
Hapa Mwanza kuna platform kama Watobaki wanakuwa, ushawahi kujaribu kwenda labda?
Sijawahi kuwacheki kabisa kwa sababu DM nyingi sana tunatuma lakini hazijibiwi. Kwa hiyo muda mwingine unaamua tu kukausha. Wafanye wao kama wanaweza sana wafanye. Kwa hiyo, yeah, wanaonekana pia wanafanya hivyo. Kila mtu anacheza pati yake. Yeah.
Kwa hapa Mwanza nina content creators ambao nawafahamu kiukweli, hasa kwenye upande wa comedy ni wewe na Katembo pamoja na yule mwanao. Unadhani kwa nini Mwanza kama watu wamesizi hivi?
Yeah, Mwanza yani kiukweli watu kwanza ni waoga. Mimi kwanza nina content nyingi sana ambazo nilikuwa ninawaza kufanya na wadada. Unajua mimi napenda sana kufanya kitu cha tofauti. Yeah, napenda kuonyesha utofauti mbele za watu. Kwa hiyo nina content ambayo nilikuwa nimepanga kufanya na wadada, lakini kila mdada utakayemgusa anaruka, sijui mimi naogopa maji, oh sijui mimi naogopa kuonekana, oh mimi namuogopa baba. Yaani watu ni waoga, waoga, waoga. Yeah, kwa Mwanza mimi naona kama vile content creators tupo watatu tu. Mimi, Katembo, Mr. Johnson basi. Kwa sababu ndo watu ambao wanasupport, wanafanya kazi, wanaposti kwa wingi hivyo. Kwa wengine sijajua, maybe labda siwajui na mimi. Yeah, kwa hiyo nawajua mimi ni hawa watatu tu ambao tunafahamiana nao.
Unatamani utoke nje ya Mwanza uende labda kama Dar ukatengeneze content pia?
Yeah, of course, kwa sababu Dar ni sehemu ambayo naweza nikafanya kitu watu wengi sana wakanipokea. Yaani tofauti na Mwanza. Mwanza upokeaji wa watu ni mdogo sana. Najua kuna watu wengi sana wa Mwanza wananiona na wananifuatilia. Lakini ule usubutu wa kwamba huyu nimchukue labda nimlete dukani kwangu afanye kazi, apige tangazo, hawana huo usubutu. Lakini watu wengi sana wa Dar wananicheck DM kwamba nifanyie tangazo 1 2 3 sana, waza ningekuwa kule, ilikuwa ni fursa pia upande wangu wa kuingiza chochote kitu.
Kwa mfano ukienda Dar, sasa Dar hakuna ziwa kama hivi au vipi bana? Kuna bahari tu pengine, mazingira ambayo ni mageni kwako. Utofauti gani ambao utaupeleka kule sasa?
Yaani mimi nitapiga utofauti wote, nitaigiza hata kwenye beseni bro.
Unafanyaje?
Yaani hata kwenye beseni, mradi tu nionyeshe kitu unique kwa watu. Yaani mtu unampa attention ya kukufuatilia. Unajua unaweza kuwa unaongea mtu kwa mwanzo asikuelewe, lakini akiangalia mazingira, huyu yupo mazingira fulani, je, anataka kusema nini? Yeah, kuna content zingine mwanzo imepoa lakini mwishoni inachangamka. Kwa hiyo mtu utakapompa attention ya kukuangalia, mwishoni atakuelewa, atafurahi, atakufollow, ataanza kufuatilia. Kwa hiyo mimi hata kama nikitoka hapa nikaenda Dar, kuna utofauti tu ambao siwezi nikavujisha kwamba nitafanya hivi, maana content creators wa Dar ni wezi sana, wezi mno. Kwa hiyo siwezi nikavujisha kwamba nitafanya hivi, ila mimi mwenyewe nina plani zangu tu kichwani mwangu, ninajua nini nitafanya, hivyo yani.
Ushaibiwa idea?
Ya, nimeshaibiwa sana.
Nani ulikuibia? Na ilikuwa idea gani?
Sijui niwahifadhi kwa majina, sijui niwataje. Mimi napita nao kwa kweli. Idea ya kwanza tuliibiwa, tuliipiga mimi na Katembo na Mr. Johnson. Nilikuwa mimi na Katembo of course. Mr. Johnson alikuwa anatushoot. Idea ilikuwa nasema kwamba yani unamdai mtu alafu anacheka. Unaona? Ile idea tuliipiga nikaipandisha mimi, Katembo hakuipandisha. Kwa sababu TikTok wanatakiwa wapandishe mtu mmoja. Yeah. Sasa baada ya muda mimi akaunti yangu muda huo ilikuwa na followers 8,000. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa na followers 8,000. Baada ya muda kesho yake jioni naona Shafi Brand na yeye kaigiza vile vile, yani mpaka kuongea, mpaka matamshi, mpaka idadi ya watu vile vile nilivyofanya mimi ndo akaenda kufanya tena yeye Shafi Brand.
Shafi ni homeboy yule.
Ya homeboy, lakini sasa kuiba wanazingua, wanaturudisha nyuma kwa sababu wenyewe tayari wana majina. Kwa hiyo mtu atakuwa hajaiona kwangu, kaiona kwa Shafi. Kwa hiyo ameanza kuiona kwa Shafi, akija kuiona kwangu anaona kama vile kwangu ni copy. Lakini mimi ndo mtu wa kwanza kuifanya ile kazi.
Ulimcheki labda Shafi na kwaje mwanangu?
Ya, tulimtumia sana DM.
Hajajibu.
Alimtumia, mimi nilimtumia, Mr. Johnson alimtumia, na kuna baadhi ya watu ambao tuliwakusanya tukasema hebu tushambulieni hili swala, wataiba mpaka lini? Na sio idea moja tu Shafi ameiba. Shafi ameiba pia idea nyingine ya nani, ya inatosha hii ambayo tunaenda nayo sasa hivi. Kaiba, kaipiga kwamba jamani Mungu huu nene sasa inatosha. Inatosha Mungu, sijui utanipasua, sijui na nini. Kwa hiyo yani da nahisi
Kwa hiyo inawezekana ile bifu kati ya Shafi na Steve Mweusi mwenye makosa alikuwa Shafi.
mimi kwa kweli namuua Shafi. Kwa sababu kashaniibia idea mbili, sasa nitamteteaje wakati kashaiba? Yeah, of course ni hivyo.
Kwa hiyo hujawahi kabisa kukutana na Shafi.
Shafi sijawahi kukutana naye, hajawahi kujibu DM zangu zaidi ya kwamba alijibu tu comment yangu moja nilicomment kwenye video yake. Maana nilikuwa ninapenda kucomment, mimi sio napenda watu wacheke. Kwa hiyo nilikuwa naingia kwenye comment na comment kwamba nauza miswaki ya mtumba.
Mtu akipost na comment nauza miswaki ya mtumba. Sasa naona ile comment kwake labda ilikuwa ni kero au labda aliona nitakuja juu sana. Akaniandikia message ndefu sana, akawa anasema, "Oh mwanangu, acha kucomment hivi kwenye posti zangu, sijui nini na nini." Hivyo yani. Kwa hiyo ni kuanzia hapo nikaacha kucomment kwenye posti zake.
So ni Shafi tu ambaye ana michongo hiyo ama kuna content creators wengine?
Kama hii idea inatosha, wameitumia content creators wengi. Wengine hata siwajui majina. Yeah, wengine hata siwajui majina, lakini wengi wengi sana wamepita nayo.
Eh bana, noma. Sasa tumalizie, tupo mwishoni mwishoni. Mi najua kwamba dream yako ukiacha kuigiza unapenda sana kufanya comedy. Kwa mfano sasa ukakutana na mmiliki wa Cheka Tu au vipi? Nini ambacho utamwambia?
Mmiliki wa Cheka Tu mimi nitaomba kwanza anipe nafasi, nioneshe kitu kwa watu. Naamini watanipokea vizuri, naamini Mungu tu atafungua, watanipokea vizuri kwa sababu nina utofauti kwenye tasnia hiyo.
Unahisi nini kina miss pale Cheka Tu?
Cheka
Ukiangalia kina Ndaro na wenzake.
kiukweli mimi naona wote wapo sawa. Yaani wanapiga kazi nzuri na ninapenda sana, ninafuatilia sana. Wakina Ndaro, wakina TX Dula, wakina nani huyu, nani huyu, nani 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 nani. Huyu nani huyu? Ni jina lake limenitoka kidogo. Lakini ni watu ambao ninawafuatilia na ninapenda sana kazi zao hivyo. Ya, na comment nyingi sana za watu wengine wanasema ninafanana na TX Dula. Kwa hiyo nazidi kumfuatilia, je, nione kweli ninafanana naye, je, nitafanana naye mpaka kazi anazozifanya? Hivyo yani nataka hivyo.
Ila ukijitazama unaona kama mnafanana.
Mimi sijioni kwa kweli.
Mimi naona mnafanana.
Yes, wewe sio wa kwanza. Na mimi mtu akiniambia nafanana na TX Dula, huwa naandika kwenye kuna sehemu huwaga na mention. Kwa hiyo ni mtu wa 154. Yeah.
Ushauri wako kwa content creators ambao wanakuja
Ushauri wangu wa content creators ambao wanakuja kwa kweli, hii niwaambie bila kuchoka, wasikate tamaa, yani wafanye vitu, wasije wakakata tamaa hata siku moja, kwa sababu uvumilivu pia unamfikisha mtu mahali pazuri. Kwa sababu mimi mwenyewe nilitaka kukata tamaa, lakini nikajipiga moyo konde, nikasema ngoja niendelee, nitafika tu ninapopataka.
ilikuwa nini sababu?
Ni ufuatiliaji. Tunajua watu wengi TikTok wanakatishwa tamaa na ufuatiliaji wa watu. Ukipost video unashangaa ina viewers 100, haijafika hata buku. Sasa mtu unajikuta anachoka, anasema wamefuatilia watu wachache. Lakini hapana, yani ile ni mwanzo tu, tuseme ndo kama anaanza hivyo. Kwa hiyo asikate tamaa, pambane kutengeneza kazi nzuri, kuwaburudisha watu kama wewe ni comedian. Yeah, yani weka utofauti kwenye vitu vyako unavyofanya. Pia toa content kali, high quality, voice nzuri, mada inayoeleweka. Hivyo yani.
Sema nyewe mnaanzaga hivi hivi, baadaye mkitoka mnaanza kuimba tena. Kama Ndaro naye anaimba tu, Steve Mweusi pia anafanya vitu vyake. Unadhani kwa mfano ukipatiwa nafasi kuna kitu gani cha tofauti unaweza kukifanya nje na kuigiza? Unaweza hata ukaimba au ukafanya vitu gani?
Na mimi kikweli ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Yeah, unaweza ukashangaa kesho na kesho kutwa nikaanza hata hapa hapa sasa hivi naweza nikaimba kwa sababu napenda pia.
Tupigie kidogo.
Najua kuimba. Yeah. I tell a nigga don't stick side, don't stick side.
Eh bana, noma noma. Cha mwisho ambacho unaambia watu ambao wanakutazama kupitia News Update Media?
Cha mwisho mimi sana sana na base na content creators wa mitandaoni. Yaani tufanye kazi nzuri, tusikate tamaa, usisikilize maneno ya watu. Kama mtu akija akacomment kwamba sijui vibaya, mimi washanikomentia vibaya, lakini zile comment waga nazicrush tu. Kwa hiyo wewe fanya kitu ambacho unakipenda, fanya kitu ambacho unafurahia kukifanya. Mwisho wa siku Mungu atasaidia, utafika malengo ambayo unayataka. Yeah.
Eh bana, noma. Tuko nafanya interview na mchizi ambaye anaitwa Mwala Comedy, mmoja kati ya washikaji ambao kutokea Mwanza kiukweli wanafanya noma kabisa, lakini pia kuna watu ambao pia wana amini wanasapotiana naye, wanafanya vitu vizuri kabisa. Kama ambavyo tumekwambia toka mwanzo, leo location ni moja ngumu sana ndani ya maji. Shout to my man Dice TZA. Hapo alipo ana kipensi, alafu maji usawa wa goti na yanaongezeka kadri muda ambavyo unavyozidi kwenda.
Akaenda na mamba.
Awe
Awe makini asije akaliwa na mamba.
Eh bana, noma sana. Big time kwa kuwa umetufuatilia toka mwanzo mpaka sasa hapa tunatamatisha. Mimi naitwa Goodwise, niite Hustle ukivutiwa. Shout to my man Dice TZA. Make sure una subscribe, like, comment na kushare kwa sababu content zote kali lakini pia za kitofauti zinapatikana hapa News Update. Chao chao.